Bishe kwa mara nyingine katika kujifunza neno la Mungu, somo ambalo tutakuwa nalo nilifundisha kidogo huko nilikotoka, lakini nimeona ni vizuri nikaliweka katika mfumo huu kwa safari hii. Somo ambalo tutakuwa nalo nasema kushinda roho ya hofu inayokuondolea tumaini kwa Mungu. Kuishinda roho ya hofu inayokuondolea tumaini kwa Mungu. Na nitatumia maneno ya kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango ule wa kwanza mstari ule wa 7 ambao unaeleza habari kwamba hatukupewa roho ya hofu au roho ya uoga. Sasa baadaye nitaueleza, lakini nilichokuwa natamani ukione ni kwamba tutatumia huu mstari kama sehemu mojawapo ya kutusaidia kuelewa hili somo. Lakini somo linasisitiza zaidi habari ya namna ya kushinda roho ya hofu inayokuondolea au inayomuondolea mtu tumaini kwa Mungu. Sasa kitu chochote tunapozungumza kwamba kimekuwa ni roho, maana yake kina nguvu ya kiroho ndani yake. Unaposema hofu ya kawaida, maana yake ni hofu ambayo kila mtu alipoumbwa inaweza ikampata hofu kulingana na mazingira anayokutana nayo, kulingana na hali mbalimbali anazokutana nazo. Ni hofu ambayo miili yetu inaweza ikaitikia kulingana na hatari au vitu hatarishi vilivyo mbele yetu. Lakini inapofika hatua ya kwamba inaitwa roho ya hofu, hii maana yake ni uwezo wa hofu uliotoka rohoni ambao una uwezo wa kuingia ndani ya yule mtu na kumsababisha yule mtu ashindwe kuweza kuicontrol ile hofu, kwa sababu imekuja na nguvu ya kiroho ndani yake. Na ndio maana nimesema namna ya kuishinda roho ya hofu, maana yake ni roho iliyo na hofu ndani yake. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Na kwa sababu hiyo lengo kubwa la hii hofu ninayoizungumzia hapa ni kuondoa tumaini, ni kuondoa tumaini ambalo mtu anakuwa nalo kwa Mungu. Au ningesema roho hii lengo lake ni kuondoa tegemeo unalokuwa nalo kwa Mungu, au kuondoa imani unayokuwa nayo kwa Mungu, ama kuondoa tarajio unaokuwa nalo kwa Mungu. Kwa hiyo napozungumza habari ya roho ya hofu, ni nguvu kutoka rohoni inayoingia ndani ya mtu na kuanza kuoperate ndani ya yule mtu katika viwango ambavyo si vya kawaida, ile kawaida ya hofu ya kila siku. Ninapenda sana maneno fulani ya mtunzi wa wimbo wa Cha Kutumaini Sina. Alikuwa anaitwa Mchungaji Mote. Huyu mchungaji maneno alivyoyatunga anatuonyesha wazi ya kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa kujitegemea mwenyewe. Na ndio maana anaimba wimbo anasema cha kutumaini sina. Kwa lugha rahisi ni kwamba maneno haya ya wimbo huu yanataka kutuonyesha kwamba hata vile tunavyofikiri ni matumaini, navyo hatuwezi kuvitumainia. Kwa namna gani? Ni kwa sababu anataka kutuonyesha tumaini letu halipo kwenye vitu vya dunia hii. Na kwa nini anazungumza habari ya tumaini? Anajua umuhimu wa tumaini, umuhimu wa hope katika maisha ya mtu. Na tumaini likiondoka ndani ya mtu, kuna hali ambayo inampata mtu. Inaweza ikawa ni wasiwasi unaweza ukampata, inaweza ikawa ni uoga, inaweza ikawa hofu. Kwa hiyo anajaribu kutuonyesha kwamba tumaini ni jambo, ni hali ya muhimu sana kwa mtu yoyote. Na hasa anajaribu kutuonyesha si tumaini la kutumainia vitu vya duniani. Anasema Ila damu yake Yesu. Ningesema pia, ningesema ila uwezo wake Mungu. Ningeongeza hata hapo kwamba ila nguvu zake Mungu. Kwa hiyo anataka kutuonyesha kwamba mwanadamu kama mwanadamu hana uwezo wa kujitumainia mwenyewe. Ndio maana kwenye ile korasa anasema kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Anachotaka kutuonyesha ni nini? Maneno haya anataka kusema kuwa usalama wetu ni pale tunapojua kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usalama wetu sio kwa sababu tumeweka nyumba zetu katika mazingira ya ulinzi wa hali ya juu. Kuna watu wanafikiri usalama ni kwa sababu usalama walionao pengine ni yale mageti na ile electric security ambayo wameiweka kwenye majumba yao. Wengine wanafikiri usalama wao ni walinzi wanaowazunguka. Wengine wanadhani usalama wao ni kwa sababu nyumba zao ama pengine magari yao wameweka alarm. Kuna watu wanafikiri usalama maana yake kile ambacho wanakifikiria kwamba ndio usalama wao ndicho wanachokitumainia. Lakini huyu mtunzi wa haya maneno anataka kutuonyesha hivyo vyote vyote hivyo mnavyoviona havina msaada. Hatuhitaji kuvitumainia, isipokuwa tunahitajika kumtumainia ni Mungu ambaye ni ngome yetu, lakini pia ni mwamba wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo roho ya hofu inapoingia, lengo lake ni kukuondolea huo uelewa ya kwamba tumaini lako liko kwa Mungu. Roho ya hofu inaanza kukutengenezea mazingira ya kwamba unaweza pia ukatumainia hiki unachokiona. Unaweza pia ukatumainia jambo fulani. Unaweza pia ukajaribu jambo fulani. Na mara nyingi sana roho ya hofu inaambatana na matukio fulani au na taarifa zinazoogopesha au taarifa zinazoleta taharuki. Kwa hiyo ndani ya ile taharuki, roho ya hofu inapoingia, inachokifanya ni kuhakikisha kwamba unaondoa understanding yako, unaondoka katika ule uelewa uliokuwa nao juu ya kutumainia msaada wa Mungu. Inaingiza hali ya wewe kujitahidi kuona ni namna gani unaweza ukafanya njia mbadala, kwa lugha nyingine shortcut. Inatengeneza hayo mazingira ya kutaka utengeneze akili yako ione shortcut ni ipi. Na Mfalme Daudi anajaribu kutuonyesha umuhimu wa tumaini. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi mlango wa 22 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Zaburi 22 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema hivi: baba zetu walikutumainia wewe, maana yake Mungu. Ukiangalia ile wewe, ile neno wewe limeanza na herufi kubwa, kwa maana ya kwamba linamtambulisha nafasi ya Mungu. Kwa anasema baba zetu walikutumainia wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Lile neno tumaini maana yake walitegemea, maana yake walikuwa wanajua Mungu hatawaacha. Walikuwa na uhakika kwamba vitu vingine vyote vinaweza vikapita. Walijua kwamba majeshi ya nchi zao yalikuwa yana uwezo wote, wanajeshi pengine wakaondoka ama wakafa. Walikuwa wanajua hata hospitali kuna wakati zinaweza zikashindwa kumhudumia mwanadamu. Walikuwa wanajua kuna wakati nchi itakoma kwa sababu hakuna mvua na chakula kikaondoka kisipatikane. Walikuwa wanajua kwamba upo wakati uchumi unaweza ukashake ukaondoka. Walikuwa wanajua kwamba kuna wakati ambao ajira hazitakuwepo, lakini wanasema walikuwa wana uhakika ya kwamba Bwana ndiye atakuwa msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uone hiki ambacho Daudi anajaribu kutuwekea kwamba tumaini letu linaweza likawa inaonekana ni hali ambayo haina nguvu sana kwenye maisha yetu, lakini ni hali ambayo inakusaidia wakati mwingine kutokuona vitu vya dunia hii vina uwezo wa kukusaidia kwa lolote. Na ndio maana nilikuambia siku moja kwamba hata unapo Nawa, unapokuwa unanawa haya maji tuliyopewa kama mazingira, kama maagizo na wataalamu, nawa ukiwa unajua si maji isipokuwa ni Bwana anayeyatumia maji. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unatumia sanitizer, tumaini lako lisiwe ni chupa ya sanitizer. Tumaini lako liwe ni Bwana aliyewasaidia watu kutengeneza sanitizer ambayo hadi leo tunaweza tukaitumia kuzuia maambukizi. Unapotumia barakoa, barakoa isiwe kwamba ndiyo tumaini lako. Barakoa iwe mbele. Maana yake ni sawa na kwamba Mungu anaanza na ndipo barakoa inapokuja. Na ndio maana unapo hata ivaa hiyo barakoa, usisahau kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Kwa sababu kuna watu wanaweza akavaa barakoa akaweka tumaini kwenye barakoa. Tumaini Daudi anataka kutuambia haliko kwenye barakoa. Ingawa Mungu anaweza akatumia barakoa kama njia ya kutuzuilia tusipate maambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani sana ufike mahala uone umuhimu wa wewe kuto kufikiri vitu vya dunia hii, hivi vitu tunavyoviona, fedha, elimu, pengine hii mali tulionayo, ardhi, majumba, pengine magari tulionayo. Natamani uondoe huko. Hata Daudi kwa uongozi wake wote ni mtu alikuwa anamwamini Mungu, lakini anasema baba zao walimtumaini Mungu. Maana yake hata kushinda kwa baba zao, maana yake kushinda kwa ndugu zetu, hata kushinda kwetu sisi, si kwa sababu tuna wanasayansi wazuri, sio kwa sababu tuna wachungaji wanaoomba na kufunga vizuri, si kwa sababu pengine tuna walimu wa neno la Mungu wazuri, ni kwa sababu yuko Mungu ambaye tukimtumainia anakuja kwa ajili yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 5b anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Anajaribu kutuonyesha kwamba tumaini lenu likiwa mahali pengine mumeumia. Mkifikiri fikiri kwa akili zenu kwamba tunaweza tukafanya hivi na tukafanya vile, hamwezi chochote pasipo mimi. Natamani mchana wa leo ujue ya kwamba hauwezi peke yako pasipo Mungu. Hata ungekuwa na maneno ya kujitia ujasiri sana, lakini huo ujasiri usipokuwa umeambatana na uwezo wa Mungu, huo ujasiri ni ujasiri wa kibinadamu tu. Ujasiri ambao tunahitajika kuwa nao ni ule ambao tumaini letu liko kwa Mungu, ambao unatokana na Mungu mwenyewe kutujia na kutuambia usiogope. Usijaribu kujitengenezea mazingira ya kwamba mimi ni mgumu. Hakuna mgumu yoyote pasipo msaada wa Mungu. Usijaribu kujitahidi kusema mimi unajua ni physician, mimi unajua ni daktari, najua hali namna ya kujilinda. Na kuambia hata madaktari na wenyewe hawajigangi. Natamani uone kwamba swala la tumaini huhitajiki kuweka mategemeo yako kwa mwanadamu, kwa sababu wako watu ambao walitegemea kwamba wangepata kazi kupitia wanadamu wenzao, lakini kabla hawajaenda kuomba kazi wale wanadamu wakaitwa na Mungu. Umewahi kufika mahala ambapo ulitegemea mjomba atakusomesha, shangazi atakusaidia, pengine kaka atakusaidia, pengine mtu fulani atakuchangia mchango wa harusi yako. Umewahi kufika mahala ukaona milango yote uliyoitegemea imefungwa? Unapoona imefungwa, unaona nini? Unamtegemea mtu yupi? Hata mama yako hawezi kukusaidia, na pengine baba yako hawezi kukusaidia, na ni kweli hata bosi wako hana msaada. Ni kweli hata jeshi la polisi la nchi yoyote haliwezi kukusaidia, hata jeshi la lolote, wataalamu wa vita hawawezi kukusaidia. Maana pale hofu, roho ya hofu inapoingia, kila mmoja anakuwa anapambana kivyake, kila mmoja anatafuta msaada wa kwake. Lakini nikwambie, msaada ambao tunahitajika kutafuta Ni msaada wa Mungu peke yake. Maana roho ya hofu inapoingia ni kutufanya sisi tuache kumtegemea Mungu. Nikwambie mchana wa leo, usiache kumtegemea Mungu kwa gharama yoyote. Usiache kumtegemea Mungu, maana pengine mke wako hatakusaidia, mume wako hatakusaidia, kaka yako hatakusaidia, lakini nina uhakika Mungu atakusaidia. Haleluya. Ninao huo uhakika kwa sababu kama Biblia inatueleza kwamba tumaini letu lisiwe kwa mtu yeyote. Ndio maana mahali pengine nasema amelaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu mwenzake kwa kinga yake. Kwa lugha nyingine ni Mungu anataka kujitambulisha na kutuambia hakuna msaada mwingine chini ya jua isipokuwa msaada wa mimi Mungu niliyekuweka duniani. Haleluya. Sijui kama unajisikia tumaini, unajisikia nguvu ya tumaini ndani yako. Wakati mwingine mimi nasema tumaini sio tu kwa ajili ya kwamba unamtumainia Mungu ili uishi miaka mingi duniani. Maana kuna watu wanamtumainia Mungu kwa sababu ya hofu ya kwamba nisije nikaondoka duniani kabla sijapata mtoto, nisije nikaondoka duniani kabla sijaolewa, nisije nikaondoka duniani kabla sijaoa, nisije nikaondoka duniani kabla sijamaliza degree. Hivyo vitu unajua tunaviandika tu kwenye ule msalaba unapokuwa pale makaburini kwamba aliitwa profesa fulani, aliitwa doctor fulani, aliitwa fulani. Havitusaidii maisha baada ya kifo, havitusaidii. Na natamani uone anayeweza kutusaidia ni mmoja tu ambaye tutakuwa naye duniani na hata tukifa tutakuwa naye, anaitwa Mungu peke yake. Huyo ambaye ana uwezo, anajua ni kwa nini hadi sasa hauna mchumba, anajua ni kwa nini hadi sasa hujaoa, anajua ni kwa nini hadi sasa huna mtoto, anajua ni kwa nini hadi sasa hauna kazi, anajua ni kwa nini hadi sasa unaishi kijijini, anajua ni kwa nini hadi sasa hauna gari. Wala usijisumbue, kwa sababu vitu vyote tunavyovihangaikia ni hakika tutaviacha. Hakuna hata mmoja atakayeondoka na mamilioni yake, hakuna atakayeondoka na magari yake, hakuna atakayeondoka na nyumba yake, hakuna atakayeondoka na hati za milki ya ardhi yake. Hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kuondoka na chochote. Tulikuja tulivyo na tutaondoka tulivyo. Tumaini letu ni kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.